Leo habanwi na mtu yoyote kwa sababu ushindi huu unaashiria ni kwa namna gani Simba Sports Club alijiandaa ipasavyo. Lakini mimi nataka kujua kitu kimoja.
Ndio.
Mlitarajia goli 7 au mlitarajia Simba kuvuka?
Cha kwanza mimi nilitarajia ushindi mzito kwa sababu niliona performance, tuliona performance ya Horoya tulivyocheza nao kwao. Kwao tumecheza mpira mzuri lakini tumefungwa. Lakini tukajua kabisa akija kwetu kuna timu ambazo zimefungwa goli nyingi sana. Hiyo jezi ambayo umevaa hiyo ndio leo tumewalipia hii. Hawa jamaa.
Wakina nani hao?
Hawa manyumbu tumewalipia kisasi. Sisi hatupendi mtu aonewe.
Na wanajua.
Taarifa wanazo kwamba kuna timu Afrika imewalipia kisasi. Kwa hiyo tumefanya kwa ajili ya Manchester, sio kwa sababu ya kuwakomoa Horoya na nini na nini, no. Kwa sababu hawa pia ndugu zetu bwana, waungwana hawa, sisi waungwana. Sisi bwana Simba Sports Club, ukiona mtu anakuonea, sisi tulipoa maagizo bwana na Manchester bwana, kuna watu kwa wametupiga 7, mnaweza na nyinyi kumtafuta yote mkampigia 7. Kwa hiyo tumefanya kwa ajili ya Manchester City.
Horoya huyu huyu Raja alicheza naye pale kwao Morocco. Goli la kwanza anakuja kupata dakika 79, goli la pili 88.
Ndio.
Goli 2-0. Nyinyi kipindi cha kwanza 3 tayari. Mechi inamalizika kwa goli 7. Utofauti wa Simba anapocheza kwa Mkapa na nje ya mipaka ya Tanzania upo wapi?
Ndio maana halisi ya kwa Mkapa toki mtu. Gemu ya Raja ya Casablanca ambayo tulicheza nao sisi, quality ya wachezaji wa Raja iliamua mchezo. Lakini leo umeona ni kwa namna gani wachezaji wetu wameona ni kwa namna gani wachezaji walikuwa wanajua sisi tunavuka robo finali. Tunaenda. Lakini tunaenda kwa staili gani? Yaani kwa mfumo gani? Lazima utafute mfumo kidogo wa kuingia robo finali. Simba kuingia robo finali is not big story, ni jambo la kawaida, jambo ambalo kila mwana Simba anaelewa. Lakini Simba yeye unaingiaje robo finali kwa mara ya kwanza, timu ya kwanza kuingia robo finali ikimpiga mtu goli 7 kwenye mashindano ya klabu bingwa barani, klabu bingwa barani Afrika, sio kombe la maluza. Sawa sawa.
Malengo yenu yapo wapi baada ya kutinga robo finali?
Sisi kwanza, sisi bado hatujafikia kwenye malengo.
Bado.
Bado. Yaani malengo ya Simba, unakumbuka tulivyokuwa tunaanza msimu?
Ndio.
Malengo yetu kwanza ilikuwa ni kuchukua ubingwa. Mpaka sasa hivi tukiangalia gepo la pointi tunasema ubingwa hatupo nao. Umeelewa? Lakini ukija kwenye swala la klabu bingwa, target ya Simba ni kuingia hatua ya nusu finali. Umeelewa? Hiyo ndio target ya Simba. Simba bado haijafikia target yake. Tumefurahia 7. Yaani tumefurahia kwa mara ya kwanza kwenye dimba la Mkapa, tunampiga mtu goli 7, tunaingia robo finali ambayo kwetu ni kitu cha kawaida, lakini tumeingia kwa staili gani? Kama unaona 7 ni ndogo, zigeuze ziwe chapati. Lakini tunashukuru kwa hicho ambacho tumekipata, tumefurahi.
Zikiwa laini zinalika hizo.
Sio zikiwa laini zinalika. Kama waweza geuza au kama waweza geuza ugali na sukari.
Ukichoka unafanya ziwe hela za mama tu.
Sawa? Au geuza ugali na sukari. Na kwa tetesi ni kwamba jamaa analeta hela za mama alipanda tena ndinga akafuata mtonyo. Milioni 35 kwa mnyama mechi moja.
Kwa hiyo mnaifilisi serikali.
Hatuifilisi, hii tumeonyesha tu kwamba sisi sio kwamba tulikuwa hatuwezi kuchukua hela nyingi. Ila tulikuwa tunaonyesha kwamba hizi ni fedha, kuna mambo mengi na nini na nini na nini. Basi acha hata ndugu zetu hao ambao wanajisifu wamepata sijui mechi moja sijui milioni 15. Kwa hiyo tumeonyesha kwamba hivi mbona ni vitu vidogo, mbona sisi tunaweza. Tumedhihirisha kwa vitendo na mnyama kadhihirisha kwa vitendo na wana Msimbazi tumedhihirisha kwa vitendo kwamba tunaweza na tumefanya na kila kitu kimewezekana leo. Goli 7, narudia goli 7. Goli.
Tofauti wa Simba na klabu zingine hapa Tanzania upo wapi hususan kwenye mashindano ya kimataifa?
Kwanza sisi tumefanikiwa pakubwa sana kwenye mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika, japokuwa watu hawataki kuyasema mafanikio ya Simba kwenye hatua ambayo imefika. Kwa nini watu wasizungumze kwamba kuna mafanikio ambayo sisi tumefika? Ni kweli kuna wakati timu haichezi vizuri, haturidhishwi, na tusiporidhishwa tunazungumza. Tunaamini kabisa wachezaji wetu wapo kwenye mitandao ya kijamii wanaona, na hata hili waliona Simba haiwezi kuvuka, ukiangalia tulivyoanza tumepigwa 3 na nini na nini na nini na nini, tumeanza vibaya. Kwa hiyo wachezaji wetu pia wanajua, na leo wamedhihirisha kwamba sisi ni wachezaji wa Simba Sports Club, timu bora barani Afrika ambayo ipo kwenye zile club 10 bora barani Afrika. Hatupo kwa bahati mbaya, tupo kwa vitendo. Kuna wakati watu lazima wakubali, kuna wakati watu lazima wasemee mazuri ya Simba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi tumevizoea. Kwa hiyo utofauti ni kwamba kuna mahali tumewazidi pakubwa na wao wanabidi wajifunze kupitia sisi. Ila nikimsikia mtu yoyote nchi hii, nikisikia, sio tukisikia, tunaomba sheria ifuate mkondo wake.
Sheria gani?
Tunaomba sheria ya nchi ya Tanzania ifuate mkondo wake. Tukisikia serikali chonde chonde, hili ni la msingi sana. Mtu yoyote akimfananisha Chama na mchezaji yoyote Tanzania hii, tunaomba sheria ifuate mkondo wake.
Wachezaji wote walikuwepo.
Mchezaji yoyote, mchezaji yoyote Tanzania, mchezaji Tanzania hii Naomba sheria ifuate mkondo wake.
Yoyote yoyote Tanzania. Kwa nini?
Kama inawezekana basi aingie. Kama inawezekana adhabu ya mtu ambaye atakuwa anamfananisha Chama na mchezaji yote, apigwe hata kifungo cha miaka 5.
Kwa nini?
Wewe unafananishaje mbingu na ardhi? Uliona wapi? Dunia gani? Unafananisha makande na wali kaka, wapi kwa wapi?
Kuna Aziz Ki, kuna Mayele.
Kaka kwa na wewe. Ndio kitu ambacho sisi hatutaki. Yaani hatupendi. Hatupendi na tunachukia. Tunaomba kumfananisha Chama na mtu yoyote, mchezaji yoyote. Tafadhali. Chama Tanzania hii ni kama Messi Argentina, ni kama Ronaldo Ureno. Sasa heshimu, tunaomba tafadhali mumheshimu huyu mtu. Niambie ni mchezaji gani toka mashindano yameanza. Achana na robo final, kuania hatua za makundi kwenda robo finali 16 bora amepiga hat-trick. Timu gani?
Never.
Hakuna. Ni Clatous Chota Chama. Na nakumbusha wiki iliyopita amekuwa mchezaji bora wa wiki. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kuna wakati msijaribu kupima maji na miguu. Tafadhali sana, mnatukosea.
Hii ndio Sambaloketo ya Robertinho.
Tumeonyeshwa kwa vitendo na huu ndo mpira. Simba ikiamua inaweza.
Kwanza tumeanza bado.
Kuna wakati tu tunaamua kufanya kama makusudi. Kuna wakati tu tunaamua kufanya makusudi basi. Lakini tukiamua sisi tunafanya. Na ni jambo mambo hivi vitu vidogo, yani vidogo sana, vidogo. Hizo goli 7. Alafu mtuambie tunakutana na nani mapema? Nusu.
Wewe unamtaka nani?
Yoyote.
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 Melody.
Baba wewe soma Melody. Na sisi tayari tushapokea oda. Tuna oda ya Al Ahly. Kalalamika sana, kapigwa 5 kwake. Tutalipa kisasi kama alivyolalamika Manchester United kapigwa 7. Kwa hiyo tumemaliza na Manchester United, tumeshamlipia kisasi. Lakini tunakwenda kulipa kisasi cha sisi yoyote tutakapangwa naye hewala. Sisi hatumuogopi yoyote. Hakuna giant yoyote nchi hii, hakuna giant yoyote Afrika hii ambayo Simba atamuogopa. Kwa sababu Simba na yeye ni giant. Sio, umenielewa? Kwa hiyo hakuna timu yoyote tunaiogopa, ila tunaziheshimu timu. Umeelewa? Hata tucheze na timu iko daraja la kwanza, tukiingia uwanjani tutawaheshimu. Na hiyo ndio desturi ya mpira. Mpira una sheria zake. Ukitaka kuwini kwenye mpira, kwanza mheshimu mpinzani wako. Tuliwaheshimu Horoya, lakini ndio vile kipigo kiko pale pale, ukigeuka unayo, ukiamka unayo.
Kipindi mashindano haya yanaanza, Simba aliweza kupoteza michezo yote miwili ya mwanzo.
Kabisa.
Mashabiki wengi walionekana kukata tamaa na kuongea maneno mengi.
Ni kweli
Miongoni mwako ulikuwepo wewe.
kabisa.
Nini hasa ambacho unakiona utofauti ulikuwepo mpaka Simba kufikia malengo ya kuingia robo final?
Nafikiri wana Msimbazi tumejijengea utaratibu. Simba ikicheza vizuri, hata kama imepata ushindi, ikicheza vibaya, yani ikionyeshwa kiwango ambacho sicho, hata kama imepata ushindi, wana Msimbazi utawasikia wanazungumza tu. Sisi tumezoea hivi. Yaani sisi tumezoea magoli mengi bila mwingi, boli imetembea. Umeelewa? Hiyo ndio desturi ya wana Simba. Kwa hiyo wana Simba wakipata ushindi, wakiona mpira ueleweki, wataongea tu. Na shabiki kazi yake ni kuongea. Kazi yetu sisi ni kuongea tunapoona kwamba kuna sehemu hapako sawa, tunazungumza. Na hakuna shabiki yoyote ambaye anakatazwa kutoa maoni yake. Hili ni jukwaa huru. Ili mradi uvunje sheria, zungumza unachojisikia kuzungumza kwa niaba. Sio kila anayezungumza kwa ajili ya Simba haitaki mema Simba. Watu, kila mtu ana mapenzi ya dhati na hii klabu. Ukiona mtu anazungumza inamuuma, anazungumza tu kwa nia njema. Na kuna wengine sometimes wanazungumza wanavuka mipaka, lakini huwezi kumlaumu kwa sababu jinsi ambavyo yeye ameipokea ile hali. Kwa hiyo binafsi yangu mimi naamini wana Msimbazi, kila shabiki yoyote nchi hii mwenye ushabiki wa klabu yake yoyote ana haki ya kuzungumza chochote, ili mradi avunje sheria.
POS Pape Ousmane Sakho, Sadio Mane, timu moja ya taifa, wote wameitwa. Simba mashabiki, kipi hasa mnajivunia?
Hapo wachambuzi hawaongei. Watu kwani mbona hawaongei?
Waongee nini na vitu vinajionesha?
Mbona hawacheki? Mbona hawasemi? Wapo kimya. Hatujapenda.
Kwa nini?
Hatujapenda waongee kwamba Pape Ousmane Sakho, mfungaji wa goli bora barani Afrika, amechaguliwa kwenye kikosi cha Senegal. Sio kitu kidogo shehe, watu waongee jamani. Kuna vitu vya kusema jamani. Hivi navyo visemwe, vizungumzwe, vizungumzwe kwamba Pape ni historia. Ni historia kwa Tanzania, ni historia kwa Simba Sports Club. Tunajivunia. Sio, unaelewa? Sio jambo la kawaida. Sawa sawa? Sio jambo la kawaida. Kwa hiyo binafsi yangu mimi watu waseme kwamba Pape Ousmane Sakho kaitwa kwenye timu ya Senegal. Kwani Senegal ina wachezaji wangapi? Wapo wachezaji wengi wanacheza Ulaya, sehemu mbalimbali. Lakini inawezekana hawajaitwa, wameitwa Pape Ousmane Sakho kutoka Simba. Kwa hiyo pia wanapoyasema na mengine, waseme na haya. Watu wanasema ukijua kula kwa mwali, kwa kungu pia kwa liwa. Umeelewa? Kwa hiyo akisema kwa mwali, wajue pia na kwa kungu pia unataka kusemwa.
Kibu Dennis tayari maji yashachanganya na damu, kiwango kimerudi ama bado tumpe muda?
Sio bado tumpe muda, lakini kikubwa ni kwamba aendelee kupambana, aendelee kuonyesha ubora wake. Watu wakikusema sio kama wanakusema kwa vibaya, wanakusema wanataka ufike mahali fulani. Kwa hiyo aendelee kupambana, naamini kabisa atakuja kuwa mchezaji mzuri na gari linawaka. Wenyewe wanasema watoto wa mjini gari limewaka, linawaka. Kwa hiyo naamini kabisa atarudi kwenye fomu yake ambao wana Simbazi tulikuwa tunaitarajia. Kila kitu kitakuwa sawa.
Goli 7, neno la mwisho, goli 7, umepiga pamba kweli kweli weekend. Unaenda kuimalizia vipi mwanangu?
Sasa hapa nina wasiwasi sababu mama mwenye nyumba yangu ni Yanga.
Bwana.
Sasa hapa Kimbembe sidhani kama nitafunguliwa mlango na huu muda unavyoenda. Yule mama bwana ana hila bwana. Kwa hiyo shughuli pia mniombee ninapotoa mguu hapa nifike kule nyumbani geti liko Wazi.
wazi. Likifungwa
kitambaa cheupe
mpaka asubuhi.
Mitungi, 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 mitungi.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.